Jambo jambo bandugu yangu Bakongomani, leo tuko le 14 février 2026. Hii foto yenye munaona hapa hivi kuipost ni foto mbili ya mkubwa na mdogo. Kuko Laurent Nkunda. Laurent Nkunda nikizani sio jina ya mupya masikio ya Wakongomani, njo mwenye alikuwa kiongozi wa RDC, wa RCD plutôt, alikuwa kiongozi wa RCD wakati Banyarwanda wana créer ile groupe yao wa RCD mu kukia piganisha tena Kongo mwakati ya Kabila le Père. Huyu mwingine hapo, huyu mwekunda mwekunda hivi, jina yake Willy Mihigo, ni mdogo yake ya Laurent Nkunda na ni colonel mu armée yetu nationale na anafanya kazi mu maison présidentielle ya Congo, Palais du Peuple, njo kwenye anatumika. Habari ya mkubwa ni hii: alipanga mipango huyu Willy Ngoma na benzake ba M23 Banyarwanda balipanga mipango ya kumuua Fatshi Béton, na hii mpango balifanya ilikuwa ni siku ya ine tarehe 12 ya mwezi wa pili 2026 na 21h, unaona, na 21h njo balikuwa préparation ya kumuua Fatshi Béton. Sasa vikashindikana kutokana na ujasusi, sécurité yetu ya garde présidentielle, ujasusi wa nje na ndani, bakagundua hiyo mipango yabo, siri zabo zikavuya kabla habayatimiza mipango yabo, na njo huyu kiana akakamatiwa na saizi anafungiwa purke ataye benzabo na ataye nani mwenye aliandaa hii mipango, lakini siri kakia toka mwenye chef mwanashimamia mpango ya kumuua Felix ni president wa Rwanda na washirika yake ba M23 njo wanapanga hii mipango. Message ni kusema nini ku gouvernement yetu ya Kongo na kwa president wetu Félix Tshisekedi yepeki? Papa Felix, weye njo tumaini ya Wakongomani, weye njo espoir ya jeunesse yote ya Kongo kwa saizi, weye njo espoir ya Wakongomani yote banaishi à l'intérieur na à l'extérieur du pays. Weye njo espoir ya wale watu. President wetu, jua nini mpaka leo, jua nini mpaka leo mu Palais du Peuple, mu maison présidentielle, mpaka saizi ba étranger, ba Rwandais, ba ennemi ya Congo bangaki nafanya kazi? Njo maana unaona kila kitu kenye Congo iko napanga juu ya amani kiko nashindikana. Jua nini? Unapigana na adui na tena unaishi na adui. Hii ni makosa sana, hii ni makosa sana. Uko unatafuta nyoka, unapanga mipango ya kutafuta nyoka, wakati tena unaishi na mtoto wa nyoka mu nyumba yako. Kila kenye unapanga naye anasikia, anayua, anasignale no, aba watu wako napanga hivi. Papa Felix, Papa Felix, tungaki na besoin ya maisha yako, tungaki na nyuma yako, tunakusupporte kila kitu, lakini koma gisi tena gouvernement yetu tungaliki mu maison présidentielle yetu, Palais du Peuple, kungaliki naishi Banyarwanda ndani, banafanya kazi ndani, juu ya nini? Unaishi na adui ndani. Ona sasa wanataka wakuue, ona sasa wanataka wakuue. Sie Wakongomani tuko aye, eh? Tuseme kuko mkongomani gani mwenye anatumika pale mu maison présidentielle ya Rwanda? Mkongomani gani anatumika mule? Kifulia Banyarwanda wenzao Bahutu ni bachache sana, badogo sana, tena bako na maposte budogo budogo sana, lakini Munyarwanda mkubwa yake njo aliongoza kikosi ya kukia uwa Bakongomani, kumassacrer Bakongomani, aliua milioni Bakongomani, tena mudogo yake unamtia tena maison présidentielle yetu afanye kazi mule. Hii ni makosa vraiment, hii ni makosa. Si Wakongomani tuko nayo, si Wakongomani tuko na maroho gani? Banyarwanda bote wenye bako kwanza armée ni kutupa nje, kama mbafukuzi mubadegrade. Banyarwanda benye ni badéputé mule vile bakwe badéputé sans poste, abana shukurani aba batu president, abana shukurani, eh? Ona Moïse Nyarugabo anafanya kazi, alikuwa député, eh? Alikuwa député, alikuwa na maposti ya mkubwa sana mgouvernement yetu, lakini tena leo njo shefu mwenye anaongoza kikosi kya M23 ako mule na ako mu M23 na angeza tumika mu gouvernement yetu angalia. Hii ni makosa, hii ni makosa. Celui qui n'est pas avec nous, il est contre nous. Basi njo formule ile.
Muangalie gisi gani ya kuishi na aba Banyarwanda benye bako natumika mu gouvernement yetu. Muangalie gisi ya kuishi nabo vraiment. Vile hivyo vitu vitaribika. Juu tuko na vita na Banyarwanda, orke Banyarwanda tena tunatumika nabo. Tutawine hii, tutaganye hii vita wakati gani? Hii vita tuwezi ganye. Kusema tuganye kwanza hii vita, inabidi tuanze kwanza kuneutraliser adui mwe tunaishi naye kwanza. Adui mwe tunatumika naye tunamneutraliser, njo tunatafuta mwingine mwenye ako mpori. Sasa koma gisi tutanitafuta adui mwako mpori wakati tunaacha adui mwenye ako mnyumba? Njo kesio ya mkuu nataka niulize, pengine watu watujibie. Tutatafuta adui mwenye ako mpori yaye, tunaacha kwanza kubana mwenye ako mnyumba? Bandugu yangu wa Kongomani, munisaidie kupartager hii message, sipendi kuongea sana juu ni vitu vinanikwaza sana. Munisaidie kuipartager kulake.